Muhali gani na tunawaalika katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2. Naitwa Charles Hillary.
Mimi ni Fatma Almas Nyangasa.
Basi tunawakaribisha awali kwa muktasari.
Ndani ya utawala wangu kama rais, hakuna mwenye mimba atakayerudi shuleni.
Rais Magufuli aufunga mjadala wa wanaharakati kuhusu wanafunzi wajawazito.
Wawekezaji wa Ethiopia hatuna taarifa nao.
Mradi wa uzalishaji wa umeme wa maji bonde la mto Rufiji wahitaji wawekezaji.
Serikali imesema wazee wote wa miaka zaidi 60 wasidaiwe kodi za majengo.
Uzee dawa, wenye umri wa zaidi ya miaka 60 kutotozwa kodi ya majengo.
Na mahakama ya juu nchini Afrika Kusini yaruhusu bunge kupiga kura ya siri kutokuwa na imani na Zuma.
Naam, Rais Dr. John Magufuli amepinga mapendekezo ya wanaharakati ya kutaka wanafunzi wa kike anayepata ujauzito akiwa shuleni aendelee na masomo baada ya kujifungua kwa kutamka kuwa sio sahihi na kamwe haitawezekana, na kuwashauri wanaharakati hao kufungua shule kwa ajili ya kusomesha wazazi. Rais ametoa tamko hilo Chalinze, wilaya ya Bagamoyo mkoani Pwani, katika siku yake ya mwisho ya ziara ya siku tatu mkoani humo, ambako alifungua rasmi barabara ya lami ya Bagamoyo Msata yenye urefu wa kilomita 64. Kabla uzinduzi huo, aliagiza magereza kuhakikisha wafungwa wa makosa ya ufisadi wanafanya kazi bila kujali umaarufu wala utajiri waliokuwa nao kabla ya kutiwa hatiani. Mwandishi wetu Estabela Malisa, ambaye amekuwa akiripoti ziara hiyo ya Rais Magufuli kwa siku tatu, ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ilikuwa ni ziara ya Rais Dr. John Pombe Magufuli katika mkoa huu wa Pwani. Ni ziara ya siku tatu ambayo ameikamilisha leo hapa katika eneo la daraja la Ruvu Chini katika uzinduzi wa barabara ya Bagamoyo Makofia mpaka kule Msata, ambayo imeelezwa ilikuwa ina changamoto kubwa na sasa imefunguliwa. Lakini katika hotuba yake ameweza kuendelea kusisitiza kwamba wale wezi na mafisadi katika nchi hii lazima walime.
Tukianza kuwapunguzia maeneo magereza, hawa tunaowapeleka mahakamani, wengine walituibia hela zetu mafisadi, mnataka wakawe wanalima wapi? Mnataka wakalime wapi? Mnataka wakafyatulie matofali wapi? Ndio maana maeneo ya magereza nataka wayatunze, yatumike kulima, uzalishaji mali. Tukatumie nguvu walizokuwa wanatumia kuiba au kuua au kufisadi, nguvu za aina hiyo hiyo au na zaidi zikatumike kuzalisha mali.
Suala la wanafunzi kupata mimba na lenyewe nalo amelizungumzia hapa.
Nataka niwaeleze, tukienda kwa mzaa wa namna hiyo, kwa kusikiliza ma NGO yanakotupeleka, yanalimaliza taifa. Mtu ametoka pale amepata mtoto, amezaa, iwe kwa makusudi, iwe kwa raha yake, iwe kwa bahati mbaya, aende shuleni ameshazaa. Hawa wengine ambao hawajazaa si atawafundisha? Halafu akipata mimba tena ya pili anaenda nyumbani, akizaa tena anarudi shuleni. Anapata mimba ya tatu anaenda nyumbani, akizaa anarudi shuleni. Yaani tusomeshe wazazi. Nataka niwaambie, na hizi NGO na nini wote mnaosikia, ndani ya utawala wangu kama rais, hakuna mwenye mimba atakayerudi shuleni.
Awali waziri wa ujenzi na mkurugenzi mkuu wa TANROADS walitoa maelezo ya mradi mzima huu wa ujenzi wa barabara ya Bagamoyo Msata.
Barabara hii ina umuhimu mkubwa wa kiuchumi kwani inapitia kwenye eneo ambalo bandari mpya itajengwa Bagamoyo, pamoja na eneo maalum la kiuchumi na viwanda la Bagamoyo. Kukamilika kwa ujenzi wa barabara hii ya Bagamoyo Makofia Msata yenye urefu wa kilomita 64 pamoja na barabara nyingine za ukanda huu kunafungua fursa za kiuchumi na kijamii.
Kazi hii imekamilika mwezi Februari mwaka huu na barabara imeanza kutumika. Kulikuwa na matatizo ya kiufundi katika ujenzi huu, mkandarasi amerudia kwa sehemu kubwa kwa gharama yake. Aidha,
Katika hotuba yake vile vile aliweza kutengua maombi mbalimbali ya wananchi ambao walikuwa wakiomba eneo la kambi ya magereza kuwa mali yao, lakini kauli ile amekuja kuitengua tu mara baada ya mjane kujitokeza na kulia mbele yake kuomba eneo hilo waendelee kulitumia, na ambapo ni hekari 65, na sasa amewaachia wakazi hao kuendelea kuishi katika eneo hilo.
Lakini majibu uliokuwa unajibu hayo hapo nasikia pressure na hii saumu uliofunga. Mheshimiwa Rais, sisi tuko pale miaka 50 kwenye mizani mkono wa kulia kwenda Msata. Tunaima miaka yote toka mababa zetu mpaka hivi tumeachwa sisi, tunaendelea kulima na tunajenga vibanda, tunaishi pale na watoto na wajukuu. Tunawalea watoto na wajukuu tukiwa pale, Mheshimiwa.
Ninawaagiza hivi, subirieni tu. Huyu mama aliyoyazungumza yana mshiko, kwa sababu ninyi mna heka 2000 na kitu na zile hamjazimaliza kuzilima, na hapa zimebaki heka tu 65. Ninawapa hawa wakina mama wabaki nayo hiyo heka yao. Kwa hiyo magereza, subirieni tu, sikilizeni jamani. Mkuu wa magereza, mtafanya changes ya zile heka 65, muachie hawa wananchi, ninyi mbaki na hizo eneo. Kwa hiyo wakina mama wote mnaokaa huko na wakina baba, nimewapa hiyo eneo lenu, kuanzia leo liwe lenu, muendelee kulima. Lakini sasa natoa tahadhari, mpaka sasa utakuwa ni barabara, msije mkavuka tena mkaenda upande ule.
Ziara hii ya siku tatu imejumuisha uzinduzi wa viwanda vikubwa vitano pamoja na miradi miwili, ambapo ni mradi ule wa upanuzi wa maji ya kule mtambo wa Ruvu Juu na hapa katika barabara hii ya Bagamoyo Msata. Esther Bela Malisa, Azam News, Pwani.
Swala la wanafunzi wenye ujauzito kurejeshwa shuleni baada ya kujifungua ni mjadala katika ukurasa wetu wa Facebook wa Azam News. Athmani Mgisa wa Kilimanjaro Marangu Mshiri amesema cha msingi wanafunzi wasichana waepuke vishawishi visivyo na maana. Pia wanaume wanaowadanganya wasichana waache jamani, waweze kutimiza malengo yao. Kwa upande wake Sam Masanga wa Tabora anasema hongera sana rais wetu, kwani kuna mashirika mengi yasiyokuwa ya kiserikali ndiyo chanzo kikubwa cha kampeni hii ili waendelee kupiga dili kwa serikali hii wamekwama. Edgar Mwankuga wa Kitangiri huko Mwanza anasema kusoma ni haki ya mtoto. Akipata mimba akiwa shuleni haimuondolei haki ya kupata elimu. Ni sawa na kusema anayepata HIV and AIDS akienda hospitali kupata matibabu asitibiwe. Muhimu zaidi ni jamii kuhakikisha tunawafundisha watoto wetu maadili ili wasifikie hatua hiyo. Kwa upande wake Margaret Rogers Msokelo wa Kitunda, Dar es Salaam, anasema hostel ziboreshwe ili ziwe kwenye mazingira rafiki kwa wasichana na wasipangiwe shule za mbali sana na maeneo wanayoishi. Ni mjadala ambao umeendelea na maoni mbalimbali ambayo mmetoa watazamaji wetu kupitia ukurasa wetu wa Facebook at Azam News.
Kaimu mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya uendelezaji wa bonde la mto Rufiji, Dr. Deogratius Rwezaura amesema kampuni ya Odebrecht Construction Company Limited ya Brazil ipo katika hatua ya mapitio ya upembuzi yakinifu pamoja na tathmini ya mazingira katika mradi wa uzalishaji wa umeme wa maji utakaomalizika mwaka 2019.
Dr. Deogratius amemweleza mwandishi wetu Jamali Hashimu mpaka hivi sasa hakuna kampuni mpya zilizojitokeza kuonesha nia ya uwekezaji mbali na kampuni mbili kutoka Afrika Kusini na China, lakini hazikuwa na uwezo isipokuwa wanaendelea kukaribisha wawekezaji wenye nia.
Mradi huu kwa sasa tuko na kampuni ya Odebrecht kutoka Brazil. Sasa hivi tumesha update ile feasibility study na tumeshaweka ile design, imeshaandaliwa design. Sasa hivi tunafanya kazi ya tathmini ya mazingira. Baada ya hapo sasa ndio kazi ya kuanza kujenga ndio itaanza.
Lakini kwa nini jambo hili limechukua muda wote huo mpaka hivi sasa?
Huu mradi una historia ndefu. Ulipokamilika mwaka 1983, wakati ule serikali haikuwa na uwezo wa kujenga huu mradi. Kwa mfano ukiangalia wakati ule viwanda tulivyokuwa navyo vilikuwa havina, kwa sababu mradi wenyewe unazalisha una uwezo wa megawati 2100. Kwa hiyo sasa ungeweza kutengenezwa pale, ungeweza kuleta faida kiuchumi na kifedha, kwa sababu ungekuwa una megawati nyingi, lakini sasa uwezo wa nini matumizi ya kwetu ya umeme ulikuwa mdogo sana. Kwa hiyo wakati huo haikuwepo uwezekano wa kuweza kujenga, na ndio sababu ulisimama. Lakini vile vile ikaja wakati fulani, wakati unataka kujengwa mwaka 1900 ya ndio hiyo 82, lakini vita ya Uganda ikaingia. Na hii vita ya Uganda ilivyokuja, wakati unataka tena kufikia kujengwa, ikaingia. Sasa hiyo tukaingia kwenye hilo. Kama unakumbuka Mwalimu Nyerere alisema kwamba sasa tuna miezi 18 ya nini ya kujifunga mkanda. Kwa hiyo hela haikuwepo. Kwa hiyo toka mpaka hapo uwezo wa serikali ulikuwa ni mdogo, kwa sababu unatumia hela nyingi sana. Ni mradi mkubwa kwa hapa Tanzania, ni mradi mkubwa sana na kwa nchi za Afrika Mashariki.
Baadhi ya viongozi wanasema, hata wa serikali wanasema kuna mwekezaji kutoka Ethiopia ambaye yuko tayari na ana uwezo wa kutosha kufanya kazi hii ya kuzalisha umeme katika bonde la mto Rufiji. Taarifa hizi mmezisikia? Zina ukweli kiasi gani?
Sisi wawekezaji ambao tumewapata ni wengine wanatoka South Africa na Brazil na Wachina. Ndio wawekezaji wamekuwa kila mara wanakuja wanasema sisi tuna uwezo wa kujenga.
Kitokea mwekezaji anapaswa kufuata taratibu gani ili aweze kufikia hatua ya kuwekeza katika mradi huu mkubwa ambao unaelezwa kwa Tanzania na nchi za Afrika kwa ujumla?
Kwa taratibu za sasa inabidi tu akishamaliza huyu tulionaye, tukishamalizana naye akatoa taarifa zake mpaka mwisho, huu mradi utatangazwa, tufuate taratibu za manunuzi za nchi. Kwa hiyo utatangazwa, watakuja wawekezaji wengine ambao wataweza kujenga. Lakini kama rais anavyosema, inaonyesha sasa serikali ndio inaweza ikagharamia huu mradi, na sisi tunashukuru, hiyo ndio nzuri, kwa sababu serikali ikiwa yenyewe ndio inaendesha huu, imeujenga na uendesha, itakuwa ni mradi wa serikali.
Akiwa mkoani Pwani katika siku ya kwanza ya ziara yake, Rais Dr. John Magufuli akiwa anazungumza na wakazi wa Kibaha alizungumzia mradi huo na faida zake.
Swala la umeme limezungumzwa hapa. Kwa sasa hivi tunapanua Kinyerezi 1, Kinyerezi 2 na Kinyerezi 3 ili tuwe na umeme wa kutosha, na hasa kwa sababu tumeamua Tanzania kuwa ya viwanda. Nilipokuwa Ethiopia nilizungumza na rafiki yangu waziri mkuu ambaye ni mkuu wa nchi ya Ethiopia. Wao wamejenga damu ya kutoa umeme mara tatu zaidi ya umeme tunaoutoa sisi. Nikamuuliza, wewe ulitumia ujanja gani? Alipofanya ziara Tanzania akaniambia atanishughulikia, ataniletea wale wataalamu ili na mimi nije niwatumie kuwapeleka mahali. Jana usiku nimeongea naye, ananiambia atamtuma waziri wake wa nishati na madini na mambo ya madamu pamoja na wataalamu walioshughulika kujenga ile damu, anawaleta hapa Tanzania ili niwapeleke Stiegler's Gorge, mradi ambao Ulifaniziwa utafiti tangu enzi za Nyerere, baadaye tukautelekeza. Nataka tujenge pale damu ya kutoa umeme utakaotosha katika nchi yetu, nchi ya viwanda, ili Watanzania wasilalamike tena swala la umeme.
Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amesema kamwe serikali haitarudi nyuma katika mapambano dhidi ya rushwa na ufisadi hapa nchini mpaka hapo vitendo hivyo vitakapokoma. Makamu wa Rais ametoa kauli hiyo alipofungua mkutano wa kimataifa wa ngazi ya juu wenye lengo la kubadilishana uzoefu wa mapambano dhidi ya rushwa katika ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Ameeleza kuwa vita ya kupambana na vitendo vya rushwa na ufisadi ni kipaumbele cha kwanza kwa serikali ya awamu ya tano, na wote wanaowezesha kunufaika na kuhusika na vitendo hivyo wataendelea kuchukuliwa hatua kali za kisheria ili kuvikomesha. Makamu wa Rais amesema wanachukua hatua hizo kwa kuwa ni muda mrefu sasa vitendo vya rushwa na ufisadi vimechangia kurudisha nyuma juhudi za serikali za kuwaletea wananchi maendeleo endelevu. Amesema serikali ya Tanzania inalenga kufikia kipato cha kati na kuimarisha uchumi wa viwanda hadi ifikapo mwaka 2025. Hivyo malengo hayo yatafikiwa haraka iwapo tu vitendo vya rushwa vitakomeshwa katika ngazi zote nchini. Hatua za kupambana na rushwa na ufisadi zimepongezwa na mkurugenzi mkazi wa Benki ya Dunia Bella Bird, ambaye amehakikishia Tanzania benki hiyo itaendelea kutoa mchango wa hali na mali kuimarisha mapambano hayo.
Bado mpo nasi hapa Azam 2 katika taarifa yetu ya habari. Mimi ni Charles Hillary na mwenzangu Fatma Almasi Nyangasa. Tutarejea baada ya muda mfupi na ujiandae kwa haya. Muswada wa sheria ya fedha wapitishwa na wabunge kwa mwaka mpya wa fedha. Na viongozi wa Umoja wa Ulaya wakutana Brussels kuweka mikakati ya kukabiliana na ugaidi.
Wanasema chelewa chelewa wewe utakuta. Ehe, malizia sasa, utakuta tiketi si zako. Ili kujipatia tiketi za Eid Comedy Gala, mpango mzima ni kuwahi vituo vya mauzo, ofisi za Azam TV Tazara na Uhai Productions Tabata TOT, eneo la tukio King Solomon Hall, Bakhresa Kariakoo, mtaa wa Livingstone na Agrey, Samaki Samaki Mlimani City, Big Bon Mbagala, Kibo Complex Tegeta, 777 Kawe, Jackie's Masaki na Engen Mikocheni. Siku ni chache na tiketi ni chache. Saa unakosaje kuwa live na Azam TV? Wai tiketi yako, tia kibindoni. Eid Comedy Gala, kaza mbavu, kicheko mbashara. Trend ni Azam TV.
Na bado ungali nasi katika Azam News. Mimi ni Fatma Almasi Nyangasa, niko na Charles Hillary. Mahakama ya juu nchini Afrika Kusini imeamua kuwa kura ya kutokuwa na imani na Rais Jacob Zuma inaweza kufanywa kwa siri. Mahakama ya Katiba imesema spika wa bunge ana haki na mamlaka ya kuamuru hatua kama hiyo. Awali spika alisema hakuwa na mamlaka hayo. Vyama vya upinzani nchini Afrika Kusini vinaamini kuwa kura ya siri, wabunge kutoka chama cha Zuma cha ANC wanaweza kupiga kura ya kumpinga. Bado kuna mashaka iwapo wabunge wa ANC wataafiki hoja iliyoletwa na upinzani. Rais Zuma amekuwa chini ya shinikizo kubwa kisiasa kutokana na kukabiliwa na shutuma nyingi ikiwemo madai ya ufisadi na mabadiliko ya baraza la mawaziri iliyochukuliwa na wengi kuwa ni tata. Katika uamuzi wake, jaji mkuu amesema spika wa bunge ana mamlaka ya kuamua ni njia gani kura hiyo itafanyika. Spika wa bunge Baleka Mbete ni afisa mwandamizi wa ANC na alidai mapema kuwa sheria na kanuni za bunge haziruhusu kufanyika kura ya siri. Sasa itatangazwa tarehe mpya ya kura ya kutokuwa na imani na rais.
Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limepitisha muswada wa sheria ya fedha na marekebisho yake kwa mwaka wa fedha 2017-2018. Jana serikali ililazimika kuondoa muswada huo kwa ajili ya kuufanyia marekebisho. Rehema Salim anatuletea taarifa zaidi kutoka bungeni Dodoma.
Akiwasilisha muswada huo bungeni, Dr. Mpango ameliomba bunge kuridhia mabadiliko yaliyojitokeza katika muswada huo ili kukidhi matarajio ya bajeti kwa mwaka 2017 na 18.
Misho.
Kama nilivyoeleza hapo awali, mengi ya marekebisho ninayoyapendekeza ni utekelezaji kisheria wa mapendekezo ya serikali kuhusu bajeti ya mwaka wa fedha 2017/18 ambayo tayari yameridhiwa na bunge hili wakati wa kuhitimisha hotuba ya bajeti ya serikali kwa mwaka wa fedha 2017/18. Kwa hiyo, naomba sasa waheshimiwa wabunge muujadili mswada huu na hatimaye mkubali kuupitisha ili kuhalalisha kisheria bajeti iliyokwisha kupitishwa na bunge. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Naye mwenyekiti wa kamati ya bajeti Hawa Ghasia akasisitiza kuhusu mswada huo.
Mswada huu umeongezewa marekebisho ya sheria ya Benki Kuu sura 192, sheria ya posta na mawasiliano ya kielektroniki sura 306, sheria ya michezo ya kubahatisha sura 41, sheria ya usalama kazini sura 297 na sheria ya bandari sura 166.
Kambi rasmi ya upinzani nayo ilipata fursa ya kutoa maoni katika mswada huo, ambapo kubwa waliomba marekebisho mbalimbali yafanyiwe kazi ikiwemo sheria ya Benki Kuu.
Kambi rasmi ya upinzani imekuwa na maoni tofauti juu ya uamuzi wa serikali wa kuhamisha fedha zote za taasisi za serikali kutoka kwenye mabenki ya biashara na kuhamishia Benki Kuu. Kwa uamuzi huu, Benki Kuu itakuwa inashindana na mabenki ya biashara, ili hali Benki Kuu inatakiwa kufanya kazi ya udhibiti tu. Kwamba serikali iangalie wenzetu wa Botswana na Namibia walifanya nini katika hili.
Na wabunge mbalimbali pia wamechangia kuhusu mswada huo.
Tunapoondolewa kwenye orodha ya AGOA, maana yake sasa kutakuwa na mtikisiko, lakini maana yake hata bajeti yetu ambayo tulitarajia kuna baadhi ya vitu, baadhi ya kodi tutakusanya, maana yake ni kwamba tutazikusanya. Kwa hiyo ni jambo ambalo nitaomba wahusika walitizame na waone ni hatua zipi zinaweza zikachukuliwa.
Kama tax regime zetu hazi attract investment ya viwanda kwenye eneo la kilimo, hatuwezi kufikia malengo tunayoyataka.
Nikiripoti kutoka hapa bungeni mjini Dodoma, jina langu ni Rehema Salim, Azam TV.
Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA imesema imegundua uelewa mdogo kwa jamii na ofisi mbalimbali za serikali ndio chanzo cha kutokuwepo usalama wa kimtandao, hali inayosababisha baadhi ya taarifa za siri kutoka nje bila kutarajia. Kufuatia hali hiyo, mamlaka hiyo imekutanisha watendaji wa ofisi mbalimbali za mkoa wa Dar es Salaam, lengo likiwa ni kupatiwa elimu ya jinsi ya kujilinda na usalama wa mitandaoni. James Kiliba ni mkurugenzi wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, amesema hayo alipofungua rasmi mafunzo hayo, huku mrakibu msaidizi wa polisi makao makuu kitengo cha makosa ya mitandao amesema watu wengi wamekuwa wakitumia mitandao kwa ajili ya uhalifu badala ya shughuli za uzalishaji, jambo ambalo ni hatari.
Makosa ya mtandao yanavyoshughulikiwa. Leo tutajifunza juu ya swala hilo, tupate tuelewa ili tusaidiane katika utekelezaji wake. Tukielewa kila mada hii inahusu nini au katika kila eneo hili inahusu nini, itaturahisishia sana utekelezaji wa majukumu yetu tukiwa mamea, tukiwa wakuu wa wilaya, tukiwa marasi, lakini tukiwa pia wanahabari.
Takwimu za makosa hayo zinakwenda juu. Lakini kwenda juu kwa takwimu haimaanishi kwamba labda kitengo cha cyber crime au jeshi la polisi labda limekaa chini labda limelala. No. Takwimu zinakwenda juu sometimes kwa sababu watu wanakuwa na imani sasa wanakuja kuripoti polisi. Ndio maana utakuta takwimu zinatoka tangia mwaka 2015 umeona takwimu zilikuwa chini, lakini 2016 takwimu zimepanda. Sasa makosa yaliyoenda mahakamani kwa mwaka 2016 makosa karibia 7800 na kitu hivi.
Ni Joshua Mwangasa huyo, mrakibu msaidizi wa polisi makao makuu kitengo cha makosa ya mtandaoni. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka maafisa wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kutowatoza kodi ya majengo wazee zaidi ya umri wa miaka 60 kwa majengo yanayotumika kwa makazi yao, na akatoa rai kwa maafisa hao kukusanya kodi hiyo kwenye maeneo ya miji na si kuwasumbua wananchi wa vijijini, kwani kodi hiyo haiwahusu. Ukusanyaji wa kodi ya majengo kwa halmashauri zote nchini unatarajiwa kuanza Julai mosi mwaka huu. Esther Sumira anatuarifu zaidi.
Tunazindua jengo letu 1, 2, 3.
Waziri Mkuu ameyasema hayo katika uzinduzi wa ofisi ya TRA wilaya Chato mkoani Geita iliyogharimu zaidi ya bilioni 1.4.
Serikali imesema wazee wote wa miaka zaidi 60 wasidaiwe kodi za majengo, hasa kwa majengo waliojenga wao wenyewe na wanaendelea kuishi humo kwenye majengo. Na kodi hii ya majengo inakusanywa kwenye miji tu, sio tukasikia TRA mnaenda vijijini kukusanya kodi za majengo vijijini. Vijijini hakuhusiki, ni mijini tu.
Aidha, amepongeza jitihada zilizofanywa na uongozi wa TRA mkoa wa Geita kwa makusanyo ya shilingi bilioni 13.02 sawa na asilimia 93 ya lengo la kukusanya shilingi bilioni 13.90.
Kati ya fedha hizo, wilaya ya Chato ilichangia shilingi milioni 568.59. Kwa hiyo ni makusanyo ambayo yametufikisha pazuri, lakini naamini Chato tungeweza kukusanya zaidi kama huduma za TRA toka awali zingekuwa ziko hapa. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba mwaka wa fedha ujao ambao unaanza tarehe 1 mwezi wa 7 tutakusanya zaidi ya shilingi bilioni 539 ambazo zimekusanywa mwaka uliopita.
Mradi huu ni mmoja wa miradi mingine ambayo itaweza kuzinduliwa katika sehemu mbalimbali hapa nchini, na lengo la mradi huu kuzinduliwa katika wilaya hii ya Chato ni kusogeza huduma kwa wananchi ambao walikuwa wakisafiri muda mrefu kutafuta huduma hii.
Napenda kuahidi kwamba mimi na timu yangu tutafanya kila lililopo katika uwezo wetu kutimiza lengo hili, yaani kukusanya hizo trilioni 17.106 katika kuchangia bajeti ya nchi yetu mwaka ujao, ili tuweze kutoa huduma kwa wananchi wetu katika maeneo mbalimbali ya nchi ikiwepo eneo la Chato. Mheshimiwa mgeni rasmi, ombi letu kwa serikali ni kuendelea kuiwezesha Mamlaka ya Mapato Tanzania ili kusogeza huduma hizi karibu kwa wadau wetu.
Nimeweza kuzungumza na mmoja wa wafanyabiashara wa Chato na kueleza adha waliokuwa wakiipata katika kutafuta huduma ya TRA.
Ilitulazimu tusafiri kwenda mikoani. Kutoka hapa kwenda Geita kuna kilomita zipatazo 90. Kwa hiyo umbali ni mrefu sana.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka wananchi wale wenye sifa za kulipa kodi walipe kwa hiari na wasisubirie kulipa kwa shuruti. Kutoka wilayani Chato, Esther Sumira, Azam News.